The African Princess Recording Label, moja kati ya recording label kubwa, inafanya vizuri ikiwa na wasanii wawili tu. Moja ni mbeba maono The African Princess mwenyewe Nandy, lakini mwingine ni the queen of the African Princess ambaye ni, I mean, tuseme the princess sasa, ambaye ni Yammy. Yammy amekuwa akifanya poa sana na amekuwa akiguswa, I mean, akigusa hisia za watu wengi sana, na wasanii wengi wamekuwa wakimuongelea positive. Wamependa ujio wake, wamependa namna ambavyo amewekeza muda wake katika kazi, lakini wanampongeza zaidi Nandy kwa kuweza kumsimamia, kwa sababu moja kati ya kitu kigumu ambacho sponsors wengi wanakiogopa ni kumsimamia msanii wa kike katika muziki. Sasa Nandy ambaye ni mbeba maono wa The African Princess Recording Label ameweka wazi juu ya ujio wa jambo kubwa ambalo anasema ni new album 2025. Sasa hapa inaonyesha dhahiri kwamba mwaka 2025 kuna jambo ambalo linakuja kwa Nandy. Anasema new album 2025. Ninayo furaha kuwataarifu mashabiki zangu kuwa albamu yetu iko asilimia 80 na leo rasmi natoa tamko la ujio wa albamu yetu. Ni tarehe ngapi, itatoka mwezi gani na jina la album soon nitawajuza. I love ya. So ni moja kati ya ujumbe ambao aliweka Nandy. Woz akawa mtu wa kwanza pale juu kapita akasema naam. Gladness Kifaluka akasema baluza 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 baluza, akamtagi Nandy. Mwingine akasema Mungu akubariki, wewe ni moja kati ya wasanii ambao tunawategemea kwa ukaribu sana. Sasa picha aliyoiweka Nandy kwenye hii picha ambayo ameiweka katika hii post imekuja kuleta maswali na mkanganyiko mkubwa sana. Kuna mmoja akasema hiki ni kitovu cha Yammy kabisa, sio wewe Nandy. You see? So ni wengi wanahisi kwamba picha iliyotumika si ya Nandy, ni ya Yammy. Lakini mwingine akasema hivi Nenga karuhusu kweli hili swala, kitovu nje cha mke wake na mwanzo wa maziwa. Mwingine akasema shemeji vipi tena, mbona hizi picha? Huyu ni Cox dawa yao, msumbufu kabisa. Mwingine akasema Billnass ndo amepiga hii picha kwa sababu sidhani kama ungeenda photoshoot Billnass asiwepo na ikapigwa picha ya namna hii kwa namna tunavyowafahamu nyie. Mwingine anasema we mama Naya, umetoa wapi flat tummy au umeazima kwa Nandy na kwa Yammy? Mwingine anasema nimerudia kusikiliza, nibakishie ya Nandy na Alikiba. Alo, maneno yameniliza sana, lakini kwa hiki ise bongo bwana, bongo nyoso sana. Mwingine akasema the pic deserve the album cover. Huyu mwingine akasema yeye picha ile inaruhusu kabisa kwamba iwe ni cover ya album. Mwingine akasema sawa, familia ya vitovu. Hapa kuna Yammy na kule kuna Nandy. Mwenyewe anasema aisee, we Nandy, aisee. Anyway, The African Princess Nandy tayari ameweka wazi kwamba kuna ujio wa album na ametangaza kwamba album yake itatoka hivi karibuni. Lakini cha ajabu sasa, cover aliyoiweka pale ndio ambayo imekuwa na matatizo zaidi. Watu wengi wamekuwa wakiwaza kwamba ni kitu gani ambacho Nandy anajaribu kukidisplay, kitu gani ambacho Nandy anajaribu kutuonyesha, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni wengi ambao hawakutarajia hiki ambacho wamekiona kwa Nandy. Wengine wakisema kitovu si chake, hiki moja kwa moja ni cha Yammy. Wengine akisema alichoamua kukifanya Nandy sasa ni kuamua kuwaonyesha watu kwamba wao pale The African Princess Label ni familia ya vitovu. Lakini wengine wamekuwa wakisema aliyepiga picha itakuwa ni Billnass kwa sababu asingeweza kuruhusu Nandy akae vile, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanajua mipaka yao na wanaiheshimu ndoa yao. So maoni yako ni muhimu zaidi, unatarajia nini ndani ya album hii? Ni kitu gani kikubwa ambacho unadhani Nandy anaenda kuja nacho, na ni mambo gani ambayo yawezekana tukayafurahia zaidi ndani ya hii album? Niache kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe na kuturn on notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.